Kwa majina naitwa Alex Charles Mariba. Ni graduate from Ardhi University mwaka 2021. Nimesoma Bachelor of Science in Building Economics ambao professional unakuwa unaitwa quantity surveyor, mkadiriaji majenzi. Nimegraduate 2021 nikafanikiwa kufungua kampuni ACM Builders Limited ambao kampuni hii nimeifungua nikiwa chuo cha Ardhi mwaka 2021 kabla sija graduate mwezi Septemba. Baada ya kugraduate niliweza kufanikiwa kusajili kampuni yangu CRB kama building na civil contractor ambao ni bodi yetu ya Contractor Registration Board. Kampuni yetu inajishughulisha na shughuli kubwa mbili ambayo ni building construction na civil construction, ujenzi wa nyumba na ujenzi wa barabara. Kampuni yetu tulivyofanikiwa kuisajili mwaka 2021 tulifanikiwa kuanza kazi nyingi 2022 kwa sababu 2021 ilikuwa ni mwisho wa mwaka. 2022 tulipofungua kampuni tulifanikiwa kuanza na wafanyakazi wanne na tulifanikiwa kupata miradi 2022. Tulipata project tano. Katika hizo project nyingi zilikuwa ni project za domestic au public za watu binafsi, kutokana na nature industry na tunahitaji tupate experience kwanza, kwa na sisi tukatafuta experience kupitia kazi za watu binafsi, lakini Mungu ametusaidia, tumekuwa tukikua. 2023 kazi ziliongezeka. 2024 tulianza na wafanyakazi wanne, lakini mpaka kufikia mwaka jana tulikuwa na wafanyakazi wa kudumu 13. Lakini pia tumefanikiwa kuajiri wafanyakazi wa temporary, nikimaanisha fundi ambao tumefanya nao kazi kwa mwaka 2026, jumla mafundi walikuwa ni zaidi ya 300 kutokana kwenye zile kazi 35 tulizozipata. Kwa hiyo kupitia kazi tulizonazo zimetusaidia kwa ajili ya wafanyakazi permanent ambao ni recognize. Tumefanikiwa pia kupata wafanyakazi ambao ni temporary ambao wanakuwa ni wasaidizi wetu wa site, maana yake nikimaanisha mafundi ambao tunafanya nao kazi kutegemeana na kazi wanayofanya, nikiwa na maana kama ni fundi wa masonry wa kujenga, fundi wa formwork, fundi wa carpenter, fundi wa steel fixer, fundi wa roofing na kazi zingine zote, fundi wa finishing na kadhalika. Kwa kupitia kazi zote hizi zimeweza kufanikiwa kutokana na elimu tuliyoipata Ardhi University. Kupitia elimu niliyoipata Ardhi University imeniwezesha mimi kuweza kujiajiri kwanza na kuajiri wanafunzi wenzangu ambao tumesoma pamoja ambao niliwatangulia. Kwa maana elimu niliyoipata chuo kikuu Ardhi ilinisaidia vitu vingi. Cha kwanza kupata experience, kwa sababu sisi elimu yetu chuo kikuu pale ipo more practical oriented, yani tunajifunza practically, yani kitu tunachokifanya mtaani na kitu tunachojifunza shule vinakuwa vinafanana. Kwa unapofika mtaani, kitu ulichojifunza shule na mtaani vinafanana. Lakini pia field tulizokuwa tunafanya tukiwa chuo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na mpaka mwaka wa mwisho tunaondoka, field tulizokuwa tunafanya pia zilikuwa zinatujenga kupata uzoefu, kwa sababu unapoenda field hakuna tofauti na kazi unaokuja kuifanya site. Utakutana na watu wale wale unaofanya kazi nao site, mafundi wale wale utakaokuja kufanya nao kazi mtaani. Kwa hiyo kupitia field tulizokuwa tunafanya zilikuwa zinatupa pia experience ya kitu tunachokuja kufanya mtaani. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kutokana na elimu tulikuwa tunaipata chuo, kwamba elimu tulikuwa tunaifanya ilikuwa iko more practical oriented. Walimu walikuwa wanatufundisha more practical kuliko yani kwa jinsi ambavyo tutakavyokuja kufanya kazi mtaani. Kwa hiyo unavyosoma, kwa mfano mimi QS nikisoma measurement darasani na measurement ninayofanya mtaani kuna utofauti, lakini ni kama mdogo sana. Yani ile experience ya shule inakuwezesha kabisa kufanya kazi mtaani. Ingawa mtaani utaongeza kidogo, lakini kile cha shule it's enough to start. Kwa hiyo kupitia elimu tulipata chuo kikuu imetuwezesha especially kwangu mimi kuanza. Hata kwa yule anayeajiriwa pia, anapoenda kuajiriwa ana uwezo wa kufanya kazi ya mwajiri wake direct kwa sababu tayari ana experience. Kwa hiyo inatuwezesha kuajiriwa na kujiajiri pia. Na ukifuatilia kwa sehemu kubwa, hata mimi graduate wenzangu wa mwaka wetu asilimia kubwa wameajiriwa na wachache kama sisi tumejiajiri. Kwa ujumla, elimu yote hiyo tuliweza kuipata ni kutokana na msaada wa serikali, kwa sababu chuo kikuu Ardhi ni chuo cha government. Kwa hiyo ni chuo ambacho ni cha serikali. Kwa hiyo ni msaada wa serikali umetuwezesha sisi kuweza kupata ile elimu. Wengine tumesoma kwa mkopo, sawa, kuna wengine wamejilipia ada, lakini elimu tulioipata kwa sehemu kubwa imekuwa ni bora sana. Na isi serikali yetu chini ya Wizara ya Elimu waweze kuwekeza zaidi kwenye ujenzi wa vyuo kama chuo kikuu Ardhi ambavyo viko more practical oriented, vitakavyowawezesha wanafunzi wengi wanapotoka chuo kikuu waweze kuajiriwa na waweze kujiajiri, kuweza kupunguza uhaba wa ajira tulionao katika nchi yetu, lakini pia kuweza kufanya nchi yetu iweze kuendelea zaidi, kwa sababu watu wanavyojiajiri wanaisaidia serikali kupata mapato, wanaisaidia serikali kupata kodi na kuongeza pato la taifa.
Naitwa Alexander Ben Jokonia, Natokea kongano la usagishaji nafaka Morogoro KUNAMO, ambapo ni Morogoro Grains Milling Cluster. Sisi tuko kwenye mnyororo wa zao la mahindi, tuna wamiliki wa mashine kama mnavyoona hapa, lakini pia tuna wafanyabiashara kwenye zao la mahindi, lakini pia tuna wakulima ambapo tunanunua mahindi kwa ajili ya kuyachakata na kupata unga wa mahindi. Katika mchakato wa mahindi tunakuwa tukizalisha mahindi ambayo tunazalisha unga wa mahindi wenye ubora, lakini pia tumekuwa tukipata virutubisho kutoka nje ya nchi kuchanganya kwenye mahindi yetu. Tunaishukuru serikali kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia iliyotupatia ufadhili wa mradi wa kuweza kuboresha unga wetu wa mahindi ili tuweze kupata formula au kanuni ya kutumia malighafi yetu ya ndani kwa kutumia mazao yetu asili, tupate virutubisho kutoka kwenye mazao hayo ili tuweze kuvichanganya kwenye mahindi ili mahindi yawe na ubora, hata walaji wapate unga wenye vitamini inavyotakiwa na wapate unga ulioboreshwa kutokea kwetu. Na katika mazingira hayo tumekuwa tukishirikiana na Chuo Kikuu cha SUA Sokoine katika kufanya utafiti huu wa kupata virutubisho, ambao chuo kikuu kama nyenzo muhimu ya kutuwezesha wajasiriamali na sisi ambao tumeweza kupata wazo bunifu tukakishirikisha Chuo Kikuu cha Kilimo kwa sababu kina wataalamu kufanya utafiti huo, na hatimaye tunashukuru kwamba tumeshapata sasa formula, iko hatua za mwisho kuipeleka kwenye mamlaka husika ya ubora ili tuweze kupata ubora unaotakiwa katika kuhakikisha unga tutakaozalisha sisi kama wanakunamo unakuwa bora na salama. Na hakika tuna imani ya kuwa unga wetu utakidhi vigezo vya kitaifa na kimataifa na hatimaye kuinua uchumi wetu wa nchi, na katika mazingira hayo itatusaidia sisi kuweza kufikia malengo tuliyokusudia, kwa kuwa mchakato wa mnyororo huu wetu wa mahindi umetoa ajira kwa watu wengi, umetoa kwa vijana wamepata ajira, kuna vijana wamepata ajira za moja kwa moja, kuna vijana wamepata ajira za muda mfupi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo yanatusaidia sisi kama wajasiriamali na wamiliki wa mashine ambao na wengine ambao ni wanachama wote wa KUNAMO kuweza kuhakikisha tunafikia lengo lililokusudiwa na hatimaye uchumi wetu kuimarika zaidi na ukulima wa mkulima kuimarika zaidi na taifa kwa ujumla.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.